Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia hotuba hii ya wananchi wanyonge walioko vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitatu mfululizo katika zao la pamba tumekuwa tukipata bei nzuri. Mwaka 2016, 16, 17, 17, 18 na 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, na tumevuka kiwango mpaka tumefanikiwa kuzalisha takriban kilo 600,000. Ni matarajio ambayo tunatarajia hii. Lakini yote hii ni kwa sababu wananchi wamehamasika, lakini wamehamasika kwa sababu ya kupata bei nzuri na mazao mengine kwa kukoswa bei ambazo hazieleweki. Mheshimiwa Mwenyekiti, na katika uzalishaji wa zao hili la pamba linaweza likaipatia nchi kipato kikubwa sana. Kwa mwaka huu wa fedha tunatarajia kuwa na dola za Kimarekani takriban 342. Lakini kadri tunavyokwenda na taratibu ambazo serikali yetu ya awamu ya 5 ilielekeza, na namshukuru mjumbe aliyemaliza kuchangia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tuwe na ushirika kwa ajili ya kukomboa wanyonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie ushirika unaotengenezwa sio ushirika ambao tunaoufahamu, ni ule ushirika wa miaka yote ya nyuma. Ni watu ambao walishachoka tangu miaka 23, na siamini mwaka huu kama tutakabidhi huu mziki wakulima wetu wataendelea kupata adha kubwa sana. Ningeiomba serikali ijaribu kutengeneza mfumo upya wa kuhakikisha kwamba zao hili la pamba linanunuliwa vizuri kwa umakini mkubwa zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sitoshe hata godown walizonazo zilishauzwa. Ushirika uliobaki kule ni ushirika ambao ni hoi bin tabani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unatoka katika wilaya ya Bariadi, unayo majimbo mawili, halmashauri ya mji na halmashauri ya vijijini. Ushirika ulioko katika kijiji chenye watu 2000 kuna washirika watatu wanne, na leo tunataka kwenda kuwakabidhi fedha za wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali ya Chama cha Mapinduzi sikivu, kilio hiki iende kakifanyie kazi mara upya kulikoni hivi sasa. Sasa hivi ndio wanahangaika kule vijijini, wanaunda vikundi, na hizi ni fedha za watu na hizi ni fedha za mabenki. Inabidi benki hizi zirudishe fedha na kipato cha ndani kiendelee kuongezeka. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, swala zima la pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia mwaka huu Mheshimiwa Waziri umefanya kazi nzuri pamoja na watendaji wa bodi ya pamba kwa kuhakikisha kwamba umetutoa hapa tuliko tukafika hapa tunakofikia. Matarajio yetu tukiendelea kusimama vizuri na kuimarisha zana zetu katika maeneo yetu ya kilimo cha pamba. Ni imani yangu katika hotuba yako umeandika ifikapo mwaka 2020 tutafika milioni. Mimi naamini bei zikiendelea kuwa nzuri na pembejeo zikiwa za kutosha, ifikapo mwaka 2020 tutazalisha kilo milioni 2 na kilo milioni 2.4, kwa sababu mikoa inayolima pamba ni mikoa 17, tunazo wilaya 56. Utaona tu kwamba hata uzalishaji tunao kwa mwaka huu tumepiga hatua. Ukigawanya wastani wake ni kama kila wilaya imezalisha tani 10, ambacho tukisimama sasa jukumu hili tukalibeba wote, serikali pamoja na wabunge, kwa kuhamasisha na kuunda AMCOS ambazo zilizosajiliwa kwa mujibu kwa mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri baada ya waziri mkuu kutoa agizo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenda kuunda vikundi, kilichofuatia ni mrajisi kwenda kutengeneza ushirika wake wa miaka 20 ambao umefilisi wananchi wetu na bado watu wanauchukia, hata sasa hivi ukisema ushirika wanakimbia. Kwa hiyo ningeomba serikali, ningeomba Mheshimiwa Waziri ujaribu kuliangalia kwa mapana zaidi. Zana ni nzuri, lakini si nzuri kwa kipindi ambacho tunachokitarajia hiki sasa. Nimpongeze na Mheshimiwa Waziri katika ukurasa wako wa 71 wa 146. Sasa hapa napata kigugumizi kusema umetuandikia, umeamua kutoa mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la pamba, umefuta, lakini kwenye mkokotoo huku kuna shilingi 100. Sasa ungetupa majibu tunafanya kitu gani? Na hizi fedha zikienda kwa mkulima moja kwa moja bei zinaongezeka. Kwa hiyo ningeomba sana hili swala la pembejeo uhakikishe kwamba linakuwa katika mipango mizuri ili wakulima wetu wasiendelee kupata adha ambao wanaendelea kuipata kwa mwaka huu tunaomaliza. Ni imani yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapoweka usimamizi mzuri na uzalishaji mzuri, wakulima wetu wa pamba hawasukumi, kwa sababu ni wajibu wao na ni biashara yao. Lakini kadri tunavyotaka kwenda tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuua zao la pamba na tutaliua kwa mwaka unaitafia hapa Dodoma. Tunatarajia kuvuna kwa miaka inayotarajia kwa mwaka 2020 kilo milioni 1.
Kwa mfumo ambao umeuleta Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutafikia huko. Wakulima watakataa kulima na wataacha kulima kwa sababu hii ni miti wanalima kwa mwaka, wanakata, wanazalisha tena upya. Kwa hiyo ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, tafuta mfumo ambao ni mzuri zaidi. Na hasa zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo linatuletea masikitiko makubwa sana. Sisi kule kwetu tulikuwa na chama kikuu cha ushirika kinaitwa Shireku. Lakini baada ya ofisi ya mrajisi kuingia pale, alitengeneza madudu mpaka na godown zetu ziliuzwa ambazo zilikuwa kubwa maeneo ya Dar es Salaam. Lakini leo mrajisi huyu amerudi tena na mifumo ambayo badala ya kuishauri serikali alete utaratibu mpya ambao utakaokuwa na tija kwa wakulima, ameleta system ile ile ambayo imewatesa wakulima wetu na imewakatisha na watu wengine. Mheshimiwa Chenge, utakuwa mwenyekiti, utakuwa shahidi, wakati unaomba kampeni kura zako walikuwa wanakuomba watu malipo yao ya pili. Kwa hiyo ningeomba jambo hili tulichukulia katika misingi mizuri ambayo ina tija, lakini kubwa zaidi ni kuweka mifumo ambayo itakayokuwa rafiki na wakulima ambao wanazalisha bila kusukumwa, wanazalisha kwa moyo mzuri na ni kwa sababu napata pesa nzuri zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho tu niseme kwamba weka mpango mzuri ambao utakaoweza kutuwezesha kupata pembejeo na mbegu bora. Niwashukuru sana watafiti wetu wa Ukiriguru kwa sababu kwa mwaka wa fedha tunaenda sasa kuingia kwenye mbegu zetu asili ambazo wamezizalisha. Hongereni sana. Lakini jambo jingine, tuendelee kutunza mbegu zetu za asili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo tusipoliangalia, waheshimiwa wabunge, hili ni tatizo kubwa na ni janga kubwa. Wakulima wetu wanahamasika sana kulima. Nimeona humu ndani kwenye kablasha hili kuna mikoa mipya imeanzishwa. Sasa mikoa mipya iliyoanzishwa hii, kama mfumo wetu hautakaa vizuri, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapata madhara makubwa sana. Na ushahidi tunao, mwaka 2008-9 serikali ya awamu ya 4 ilitoa fedha kwa ajili ya kufidia wakulima takriban bilioni 2, lakini tangu zile fedha zilitumika kwa utaratibu sivyo. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya 5 tangu ingie madarakani bei zimeendelea kuongezeka kila siku. Sasa kuna mdudu ambaye ameingia huyu, sijui katoka wapi. Ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, hebu hili tuwekee utaratibu utakao kuwa rafiki kwa wananchi wetu na tusiwe na maswali. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna message kibao za wananchi wanalalamika kwamba bunge lilitangaza tarehe 1 lakini mpaka leo hakuna, na umefungua kijiji kimoja pale Igunga, kilo 3,000 zilizonunuliwa hakuna mtu yoyote aliyeingia mle ndani, lakini baada hata maandalizi hayapo. Kwa hiyo hata msimamizi wa bodi anapata wakati mgumu, mrajisi ana mwongozo wake, bodi na mwongozo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa wananchi wetu kuweka katika mazingira ambayo yenye kuleta kipato kikubwa katika nchi. Na nchi hii tunakubaliana kwamba lazima tuwe na uzalishaji mkubwa ili tukizi mahitaji ya wananchi wetu. Ukizalisha mbegu nyingi tayari tutapata mafuta mengi. Lakini tukijipanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama msimamizi wa wizara, tunazo alizeti, mawese na vitu vingine, lakini zote hizi watalima wananchi pale ambako patakapokuwa hakuna usumbufu. Leo unasema kwenye hotuba yako umezungumza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba umejipanga kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vinakusanya pamba halafu mnunuzi aende kununua. Ni mwananchi yupi atakayepeleka kwenye vyama vya ushirika ambavyo watu wamekosa imani nazo, halafu zeni pamba twende tukaende kuichukua? Hiyo ni kazi ngumu. Mimi ningeishauri serikali jambo hili liangalie kwa mapana zaidi na tuliwekee utaratibu mzuri ambao utakaokuwa na tija kwa wananchi wetu, na hili jambo akilipokea itakuwa ni nzuri zaidi kuliko hivi sasa. Hata ile iliyowekwa kwa mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi 12 inaenda kuimarisha union. Kwa hiyo mwananchi huyu ataendelea kupata shida tu, lakini pangekuwa na mifumo mizuri kule kijijini kama maelekezo alivyoelekeza Waziri Mkuu katika kikao chake cha wakuu wa mikoa kwamba hizi tunataka hizi AMCOS zimilikiwe na wenyewe. Lakini mliporudi nyinyi kwenye sheria zenu, utaratibu wenu, mkasema.
Asante sana.